Dudubaya Mchengerwa. Mchengerwa anaongea na hospitali uliopo hapo nani? Hapo India. Yule dokta anataka upewe mabilioni ionekane umebadilika ghafla. Wanataka wakutoe huko na sanduku, huko kwenye sanduku. Samia ameagili hilo, Paul Makonda ameagili hilo. Wamekubaliana kwamba kusema kwamba sijui pale ni vinani vya used. Taifa la horobo sana. Ili ni taifa la ovyo. Kila mtu anaweza kuwa na kuteka watu. Na ni viongozi ambao wamejiweka serikali ni tena wa juu kabisa. Hamfai. Leo mnaweza kumua Dudubaya. Kwamba Dudubaya nani hali yake ibadilikie huko huko. Ionekane hali imebadilika. Mchengerwa, tunajua umeua nini madokta hapa Tanzania. Da 8, Mwanza 3, Ruvuma 1 na Tunduma 1. Jumla 13 madokta umeua. Wale wa mauaji wa siku ya mauaji kama siku ya leo ni umewaua. Leo unataka muue nani? Umuue nani? Mamba Dudubaya. Eti onekane hali ya hewa imebadilikia kule kule, wale madokta wape mabilioni ya pesa. Ndugu zanguni, Dudubaya kifa, mjue ni Samia, Paul Makonda, Mchengerwa. Mchengerwa ndio anaongea na yule dokta, ameongea na yule dokta. Mchengerwa huyu mkwe wake na mume wa Wanu. Wanu si mtoto wa Samia. Huyu Mchengerwa ndiye anaongea na dokta kwa ajili ya kumua Dudubaya hapo hapo nani? India. Labda itegemee huyo dokta akatae pesa. Lakini huyo dokta anaonekana ana njaa. Bilioni kadhaa anataka pewe kwa ajili ya kumua Dudubaya. Too bad. Ita amebadilika ghafla. Ujinga wenu wa kipumbavu acheni. Ndivyo mlivyomfanyia nani juzi? Lukuvi. Lukuvi imefanyia juzi hivyo hivyo. Yuko mzima wa afya. Paul Makonda kwenda mpaka kwambia tumalizeni huyu, hatutaki kusikia kitu. I say. Siku kama leo na bado mnaanza kuua. Hamfai mbwaje kabisa. 2030 Makonda hufiki. Nakwambia. Haufiki 2030. Si unautaka urais? Unautaka urais, si ndio? Yaani wewe utoke hapa 2026, 27, 28, 29 na 30. Yaani ukae mpaka miaka 5 yote dunia hii ni hapa. Hapa duniani. Ukae kabisa hivi umekaa umetulia Makonda umekuwa nani? Mkeo kuwa nani mjane ni halali yake. Mungu hajalala, mkeo kuwa mjane ni halali yake. Na mkeo pia kuondoka duniani kuacha watoto wale wawe hawana baba na mama ni halali ya dunia. That we talking about. Haiwezekani. Wewe nani? Wewe nani kinyago? Watoto mmeua taifa na bado mnaendelea kuua na bado mnaendelea kufuatilia watu na bado mmemshikilia Lissu bila kosa na bado mkamteka polepole, umemweka kule Kigamboni kwenye jumba lako msenge wewe. Na bado Watanganyika mnaweka kwenye mahandaki kwenye jumba lako pale Kinondoni nani Kigamboni pale. Kuna watu kibao pale kwenye jumba lako pale. Mnawatesa na bado wengine wakifa na mnawatupa pale baharini. Wangapi wao wanaovua samaki wanaona mili watu mmewafunga pingu, mmewapiga, mmewanyogofoa mpaka macho mmenyofoa. Mara ngapi? Wale watu watoka kwenye jumba lako lile, wewe nani? Paul Makonda. Wewe Makonda, tuliza mkundu wako wewe msenge wewe. Sumaya anapitaga huko kwako akiwa anaenda Kenya. Anatoka Da airport mpaka Arusha, mnakutana mnafirana, ndiye anaingia hapo Kenya. Sasa basi, uwezo kukaa miaka na nani 2030.
Eti nimekaa pale urais nyoko nyoko wewe. Ukae 2030 msenge wewe. Ha. Wewe sijui akina nani nani au akina nani? Haiwezekani. Haiwezekani. Au si wakina Kikwete? No, haiwezekani. Mungu mwenyewe ameshakataa, binadamu amekataa. We nani? Eti mkae kabisa mpaka 2030 na Samia. Nani kasema? Mungu huyu. Mungu tunayepiga magoti haya mpaka yanasagika, anawaangalia hivi. Mungu tunayepiga magoti yanasagika anawaangalia hivi kabisa. Wewe zungu, ha, haiwezekani. Mungu hajalala bwana. Mmeua Watanganyika maelfu malaki. Wewe Sumai, wewe Abduli, wewe Wanu, wewe Liziwani, tunawaangalia hivi. Au Mungu anawaangalia? Mungu, kila mtu tunamwomba Mungu, tunamwomba Mungu kwa herufi kubwa, sio ndogo. Tunamwomba Mungu kwa herufi A to Z. A to Z. Nyie wakina nani? Kina nani? Nyie wakina nani? Kina nani? Kina nani? Tanda. Nyie wakina nani? Kaka kaka ka kina nani? Nyie wakina nani? Din din. Kina nani? Mkae hadi 2030 wakina nani? Wakina nani nyie? Kumara mamako zenu lazima muondoke duniani. Tubakie na lelelele mwa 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 kwa mamako zenu. Mungu hajalala bwana, tunamuomba. Wa Abduli na Samia umeua Watanganyika zaidi ya 200, zaidi ya 200, na bado vifaa vya kuwaokoa wao watoto wa maskini mafukara hakuna. Kiasi kwamba vifaa vingekuwepo vya kuwaokoa hao watoto wangeokolewa wazima wote, lakini kila anapookoa anaokoa mtu kashabamazwa, kila anapookoa kwa mtu ameshabamazwa. Watu zaidi ya 200, alafu anakataza watangazaji vyombo vyote vya habari visitangaze. Mnaona hao ni mashetani nawaambieni. Mgodi wa Abduli umeua watu zaidi ya 200 wa Abduli na Samia. Watu zaidi ya 200, alafu anakataza kwamba ole wake mtu atangaze. Alafu nasema kwamba hao ndio watu mnahitaji waongozi. Si ukosefu wa akili huo? Hawa wanatakiwa wanyongwe tena mapema bila hata kupenda. Mbwa kabisa.
Walioenda South Africa na madawa kulevya ni Tale Tale, walijipeleka kule kama kwa ajili ya hiyo Dar City. Dar City hiyo ambayo ni timu ya kikapu inamilikiwa na Mzenji. Mzenji ndiye anasimamia madawa yote ya kulevya, kuvusha kupeleka wapi, ni ya madawa kulevya Kikwete na Samia, so pamoja na Makonda. Walioenda South Africa na kupeleka madawa kulevya ni Baba Levo, Harmonize, Wanu pamoja na Tale Tale. Hao ndio wameenda madawa kulevya, wameenda kama kujifanya wanashangilia mpira. Na ndio maana waambia siku zote Harmonize kwa nini anashinda Ikulu? Harmonize hata sasa asipofanya muziki yuko vizuri. Mfuko wake uko usafi kabisa. Kupewa bilioni kadhaa kwamba hizo hapo bwana achezea sio shida zake. Kwa hiyo huo ndio ukweli ambao naweza nikawaambia. Au maharamia madawa kama unavyojua hawana kitu, wanafanya vitu vya ajabu. Hao watu wameenda na madawa kulevya South Africa. Wanu mtoto wa Samia, Mzenji mtoto wa kufikia wa Samia, Baba Levo, Babu Tale, Harmonize. Hao watu ndugu zangu wamepeleka ganda South Africa midawa kulevya. So ndio hivyo. Wamesafisha madawa hayo kupitia hiyo timu ya Dar City. Hata walivyoenda Morocco, unakumbuka alienda mpaka nani? Paul Makonda. Ile ni madawa na pesa wanachukua. Na ndio maana wamemweka kwenye kitego hicho. Wamemweka hapo kwamba yeye pamoja na Mwana FA, Mwana FA anajua kila kitu kuhusu madawa kulevya na nini. All of the shit wanajua. Kwa hiyo wana watu wao wanaowatumia. Harmonize yuko very easy, yuko very humble, ndio hivyo anatumika sana. Niliwaambia pia kuhusu na Ommy Dimpoz, niliwaambia kuhusu Marioo wa Paula, niliwaambia. Na ndio maana unaona ile, ndio maana akaambia kwamba wewe kinachotakiwa Harmonize rudi kwa Kajala. Sababu sisi tumtumia Marioo.
Alafu na Kajala mkiwa pamoja pale wote mtakuwa mna nini? Inapendeza zaidi. Kwa hiyo tukawaita Ikulu, tukatuma kupeleka vitu vyetu, na beba mzigo na beba mzigo, maisha yanaendelea. Wanawake zenu wananemeka. So ni pale kwamba ile kapo imerudiana kwa kwamba tunapendana sana. Ni midawa ya kulevya wanayosafirisha kwenda Kenya, kwenda South Africa. Ukiona ametoa mguu ameenda wapi? Zanzibar. Zanzibar sio tena ipo midawa ya kulevya mingi. Hivyo. Yes, that I can say. Mlijua hivyo Watanganyika. Kwa hiyo tuna serikali ambao ni maharamia, ambao hawafai, wadanganyifu, waongo, madawa kulevya, wauaji, mafirauni. Na ndio maana huyu kaja kutamka tu kwamba kuna urais 2030 na bado hata miezi 6 hawana. Kama nilivyowaambia, ameshaahidiwa Paul Makonda, kijiti cha Samia anaachiwa yeye, ili waendeleze madawa yao ya kulevya, waendeleze mauaji na kuendelea kutubamaza Watanganyika. Lakini I'm telling you guys, mwisho wenu umefika. Mwisho wenu umefika. Hii ni laini nyingine. Yaani laini zote mlizopita zote walizokuwa mnabamazana mtandaoni, mimi ni OG mwanaharakati na napigania taifa langu. Kwa hapa huu mziki nawaambia kina Liziwani, nawaambia kabisa wewe Salima Kikwete, huu mziki ni mwingine. Yaani katika pote mlikopita, katika wanaharakati wote mnaona mia, hii ni namba 1. Na nitawabamanza. Huo ndio ukweli. Tulieni hivyo hivyo, dawa waingie na mabomu.
Sila ni wa kutokwa povu. Tukiwaambia kwamba vyama vimeshagawanyika, mimi hiyo nimekuwa nikiongea long time. Hicho chama kina makataba makataba, yani ina vikundi. Hiyo CCM ilishaoza miaka iliyopita. Kuna timu hawa, kuna timu hawa, kuna wabunge hawa, kuna madiwani hawa. Yani kila mtu, yani Samia pale na watu wake, Kikwete na watu wake, Makonda na watu wake, Chimba na watu wake, huyu na watu wake, kila mtu ana watu wake. Yani kila kenge mnayemjua nyie ana watu wake. Kila kenge mnayemjua nyie ana watu wake. Sasa unabaki unajiuliza kwamba sikizeni huyu.
Sasa mimi nauliza, we Mayaya uwe na wakwako na Jamali awe na wakwake.
Unasikia? Ngoja.
Sasa hivi wameanza, nataka kuwaambia wako watu hawana kazi ndani ya hiki chama zaidi ya kukigawa.
Makonda huyo
Sasa hivi wameanza, kila mtu anatafuta wenyeviti wake wa kata, kila mtu anataka watawi, anaunda safu.
na Samia huyo na Kikwete huyo. Unaona anapomalizana wao kwa wao.
Sasa mimi nauliza, we Mayaya uwe na wakwako na Jamali awe na wakwake na mimi niwe na wakwangu.
Unasikia wanapoanza kupakana wao kwa wao. Unacheza Mungu.
Sasa wa CCM ni wapi?
Damu za Watanganyika. Huyu msenge wa Sila anaropoka nini wakati amekuja kutubamata sisi watu waliofiwa? Akamsifia yule malaya mbovu Samia. Unaona mmeanza kubamazana? Hata miezi 6 haijawa mtu anaanza kuongea mambo ya urais hata miezi 6. Mtu hivyo kama ni bosi yake sana kuua na kumaliza anataka urais. Kwa sababu Msenge kaidiwa nao Makenge, kaidiwa na Poma, kaidiwa na nini na Samia na Kikwete. Kwamba baada, kwa sababu wote wauza maunga. Wote mauza maunga, ile grupu lote. Kwa hiyo wanataka waendeleze mielezo yao. Ndio maana yule Kenga akaja na pale alikuwa anamwambia nani? Alikuwa anamwambia huyu nani?
Sasa wa CCM ni wapi?
Hawapo, sema imeshakufa. Imeshakufa. Imebakia na Tanganyika.
Maana tunataka wawe wote wa CCM, lakini Mayaya ukitaka wakuchague wakuamini tu kama huyu mtu safi ana sifa zote.
Ona nani wakuwa CCM Msenge?
Mtugawie chama chetu tena, sio huku chini. Nimeambiwa na wengine wanazungumza urais wa mwaka 30.
Nani Makonda huyo?
Mwaka 30 Leo tumemaliza uchaguzi mwaka jana.
Ehe. Leo
Sasa tujenge kwanza nchi, tufanye maendeleo.
mtajengaje nchi malaya Msenge wewe wakati nchi imewashinda wewe Wasira?
Urais wa mwaka 30.
Wasira chama kimeshawashinda.
Nani wewe umesema na Mungu kwamba utakuwepo?
Nimeshamwambia Makonda ufike, umesikia?
Wewe kwa nini unamtest Mungu sasa?
Umeongea na Mungu utafika. Wasira mwenyewe anakupaka.
Unaacha kuzungumza mambo yaliyopo ya kutekeleza ilani, ya kujenga upya chama.
Unaanza kuzungumza urais, mimi naunga mkono fulani. Unamuunga mkono nani amekwambia atakuwepo?
Umeona? Nani amekwambia atakuwepo?
Au wewe utakuwepo?
Kumamako. Mtauana, mtamalizana.
Acha hiyo, twende tujenge chama kwa muda mfupi kuelekea uchaguzi.
Acha hiyo. Sasa nasikia baada ya hii statement ya huyu Wasira, Paul Makonda amepanga kummaliza. Amesema huyu mtu mzima ovyo kwanza kashakula chumvi kamaliza na bado hataki kustaafu. Paul Makonda anakuambia anapita naye kama upepo wa Wasira. Hehe. Paul Makonda nakwambia ninapita naye kama tena, nakwambia kabisa ningejua. Amemwambia Samia tungejua huyu angeongea haya maneno kabla ya nani ya huyu Luvumi. Lukugi sijui Luvumi ni nani? Hao watu mimi siwajui majina yao, masenge masenge ya CCM. Lukuvi sijui Lukuvi. Anakwambia angeongea maneno kabla, Lukuvi angemwacha, angepita upepo naye kwanza. Angepita naye upepo naye kwanza, ila ameahidi Makonda anapita na upepo na huyu Ngedere, huyu Sokwe aka nani?
Uchaguzi, tufanye uchaguzi, alafu uchaguzi ule utusaidie kukipa chama chenye nguvu zaidi kuelekea mwaka gani?
Wasira. Wasira amjibu Makonda, unauwaza urais wa 2030 utakuwepo?
38.
Mimi sio nimeshasema kama atakuwepo. Nimemuuliza Makonda atakuwepo kweli? Hafiki huyu. Hafiki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wino inshallah.
Kuelekea mwaka gani?
Inshallah. Huyu nani tena? Ngoja niwaambieni, wanataka urais hatari. Yaani wote wanataka urais. Na ndio maana pia hata ule Msenga ameumia. Ameumia kwa sababu gani? Huyu Mwigulu Nchemba. Mchengerwa nani yule kuuawa yule. Lukuvi sijui Lukumi whatever, kuuawa yule na kina Samia. Walikuwa ameshapanga yeye ndiye atakuwa nani? Yeye ndiye atakuwa msimamizi wake katika urais wake atakaopata. Sasa mtangulizi wake ameuawa mapema na issue ilikuwa imeshafika kwa Makonda na Samia kwamba wanataka kutuzunguka. Na wakati mimi ndo nataka urais, unacheza ati mwacheni Lissu jamani. Kama nyewe mnachezeana lafu kiasi chote hicho jamani, sisi kazi ni kufurahi na kucheka. Na huwezi kumpangia mtu kwenye kifo cha mtu acheke au alie. Uwezo ukampangia kumamako zenu mbwa nyinyi. Kenge jamani. Vinauana hatari. I say, yani binadamu sasa hivi hakuna binadamu kabisa. Anakuambia ni mimi nikose urais, nikose kuwa rais wa Tanganyika akawa chini yangu wa matako. Wewe Makonda unafirwa mbele na nyuma, wewe unafilana. Na nikwambia unafilana na mwingine huyu nani? Huyu Kenani. Kenani wanafilana na Makonda, Kenani. Kanani wanafilana na Makonda, huyo Baba Levo wanafilana na Makonda. Huo ndio ukweli kabisa. Wanafilana jamani. AKA wanapigana miti. Si mnanielewa? Sasa kila mtu kashachagua watu wake. Wewe bwana utakuwa mtu wangu, sitasimama hapo. Yaani kashawapanga kabisa, simama. Kila mtu anapanga watu wake. Shia. Mwigulu akapigwa kijembe pale. Kwamba unataka urais, na akampiga pale Mwigulu kwa sababu Mwigulu anataka urais. Haya. Aliyekuwa anamtaka msimamie ndio huyo kashatangulizwa mbele za Mwenyezi Mungu. Na yule Mwenyezi Mungu ampokee, yule anaingia motoni moja kwa moja kwa shetani. Kwa sababu ni kilanga. Alikuwa kilanga. Ameona mtoto wake alivyokuwa amevimba mashavu kama panya buku. Huyu Lukuvi. Mbona mtoto wa Lukuvi Kakenge. Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Tulieni dawa iwaingie. Tulieni dawa iwaingie.
Kitima, kama inawezekana, Dadi Kitima ungetoka hata nje ya nchi. Dadi Kitima uko kwenye level mbaya sana. Kikwete na Samia bwana, sehemu ulikofika hapo. Kuna watu wamesha kukaribia sana sana sana. Ndio maana Kikwete wamemuua yule jamaa waje kuimba tarabu zao pale kwamba kifo ni kifo, kila mtu si atafanyaje. Msishangae mnaambiwa kwamba nani Dadi Kitima kwamba si moyo si umefanyaje. Jamani, Mheshimiwa Kitima, Dadi Kitima, Mr. Kitima, ningeomba kama inawezekana, and you have a family, ungeondoka nje ya Tanzania. Dadi Kitima, ungeondoka nje ya Tanzania. Tunakupenda sana.
I can say this. Naongea hivi yani mpaka na scary. Tafadhali kama inawezekana uondoke hata nje ya Tanzania kabisa. Mwache uboya Samia, acha usenge. Mmemuua yule baba wa watu ili muweze kwenda kuhubiri mahubiri yenu pale. Kikwete wewe na malaya wako, mna vitu vya kisenge. Mnaua watu kwenda kutoa drama. Unajua nilisoma naye, unajua alikuwa hivi, unajua alikuwa hivi. Jamani, yani roho za watu, afu hamna hata aibu. Kwenye msiba mnakuanga kabisa kwanza kufika. Alafu mnakataa watu wasicheke. Tumemwona Chalamila alikuwa anacheza mpaka anarusha miguu. Anacheka mpaka anarusha miguu, anacheza muziki kwenye msiba. Alafu eti watu wasicheke. Kuma mako zenu mbwa nye kabisa. Mahanisi.
Mkaona mibeba miunga yote ilivyojazana South Africa. Mnaweza mkaona milaunga na mibeba miunga imevyoenda kujazana South Africa kwenye Dar City. Ile ni timu ya mzenji ambaye anasambaza madawa ya kulevya ya Samia, Kikwete, ya Paul Makonda. So basi, mbona wameenda South Africa? Wamebeba midawa ya kutosha. Au wachezaji wameenda South Africa wanaojiita Dar City, hawa kina Baba Levo. Unaona juzi alikuwa na Makonda eh? Wajeni niwaambie, naona tell you something. Mlikolala ndiko nilikoamka mimi. Mlikolala ndiko nilikoamka. Nataka tu niwaambieni tu kwamba hii ngoma bwana, hii ni ngoma za India, ngoma zote mwisho wa kucheza. Hii ni ngoma pro. Hii ni ngoma ambayo ni pro. Sio ngoma ya kitoto. Hii line, hii ngoma ni Pro Max, tena 100 Pro Max. Hii ni A to Z. Hii ni 1 to 100. Na wazumu sana. Don't play with the queen for real motherfuckers. Yaani mkitaka kupray, mpray na ngoma ambazo mko mwenyewe kupray. Kuna ngoma mko mnaona kwamba oh, hii ngoma haichezeki. Hii ngoma haichezeki. Hii ngoma haichezeki. Kwa kote mlikopita, hii ni line ya mwisho. I'm telling you. Watakuja wanaharakati ni huyu mwanaharakati huyu. Huyu mwanaharakati si wa nchi. Yaani huyu mwanaharakati ambaye ni Chodangwa. Eh bwana bro, niko kwa nchi yangu. Niko kwa ajili ya taifa. I told you motherfuckers, nimeacha kila kitu kwa ajili ya nyie kenge. I mean it. Hello? I mean it. I mean it. Ngoja, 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 ngoja. Sasa basi. Too late is too late. Nothing I can say. Too late, long, yani long way. Maskini. Hey, wow, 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 wow. Hey, hey, too late. Motherfuckers. Watanganyika, kaeni kwa kutulia, kaeni kwa kutulia. Nimewaambia vi 300, vi 400. Wekeni. Halafu ule palapapa mdomo uliponza kichwa. Ule mdomo wa papa papa uliponza kichwa. Sterling, niko hapa nimetulia. Bomu liko pale pale. More than 100%. Watch back motherfuckers. Unajua mibamanzo je? Watanganyika kuna mibamanzo, tulieni hapo hapo. Simu zenu msizichezeshe sana, zitakuwa na chenga chenga. Si mnajua Sterling niko hewani eh? Kuanzia si Samia, si Kikwete, Si Makonda, si Mzenji na vibagalashia vyao vyote, hizi takataka zote zikina sijui Abdula kina nani, hizi takataka zote ziko hapa, ziko hapa, hazina pa kucheza, hazina pa kucheza wala pa kutokea wala pa kukimbilia. Hey, I'm Rachel D VIP. When you fucking me, bitch, I'm gonna fuck you so back. I don't play with a stupid bitch. Go look you a mirror before you talk to me, motherfucker. Hello. Yes, I'm dangerous bitch. Don't play with queen. I'm dangerous bitch. Don't play with queen. Mimi mistari yangu bwana bro. Hebu nafikiri mistari yangu ni ya kiboya. Mistari yangu sio ya kiboya. When I say I'm there, I'm there and I never mess up. Mama kozenu, tulieni dawa iwaingie tena ile hasa ya kwinini. Samia tunatumia ARV, no ARV, madawa ya maukimwi au na maukimwi na Kikwete. Na hizo pressure zinazopanda na kushuka. Samia una kichaa cha mbwa kichwani, si ndio? Kikwete una kichaa cha mapumbo, mapumbo yamekutepeta mpaka operation umefanya. Sasa tulieni. Dokta, niko hapa. Yes. Mimi ndo dokta. Mimi sio leo dokta kupewa kama Samia kapewa na bwana wake. Chuo kile kikuu ni cha Kikwete. Kampa jina la udokta Samia ambaye ni for four failures, zero bread. Ngoja nionyeshe kazi kenge.
Ambacho naweza nikakwambia, acha kuwasumbua watangazaji wa 47. Acha kuwapigia pigia simu. Namba hii Sumai anawasumbua sana watangazaji wa 47 wa Kenya. Namba ni 0736 17 98 36. Namba hii Sumai anawasumbua sana wafanyakazi wa 47 wa Kenya. Na kama mnavyojua, anataka wateke. Anakuambia anataka wateke kwa sababu wanamsema Samia. Yeye mtu anayemsema Samia, yeye ni mfanyakazi wao. Yeye anakuambia ni kunguni, anamalizana nao. Na ameahidi akiwashika wale ni kuwa anataka wachezee huko nyuma, wafanye vitu vibaya sana na wawapige sana, na watakuwa wanarekodi video huko wanafanya mapenzi kinyume na maumbile. Na kama mnavyojua niliwaambia Abduli alimpa milioni 274. Sumai akaenda Kenya karudi, na alipitia kwa Paul Makonda. Na hiyo suspect anaifanya yeye na Paul Makonda ndio ameyoisimamia. Na bado kuna tisi usalama wa taifa wako Kenya pale wanaofuatilia kichini chini hawa watoto wa watu. Hawa mababa za watu hawana kosa lolote. Ni kweli Tanzania sisi hatumtaki Samia. Hatumtambui kama rais, hatumtambui, hatumtaki hata kumsikia. Sasa mnapowafuata hawa nani, mnafuata Baruku, mnafuata Bili, amewakosea nini? Wamewakosea nini? Unapokuwa unawapigia simu ukiwa nao mahaka IT, nao ma IT nao walivyokuwa wasenge wanapigwa dole na mkundu, wanakubali kuwa wanatumika kwa vitu vya kipumbavu. Huo ni ujinga. Hii namba anapiga sana Sumai kuwasumbua ni 0736 17 98 36. Ndugu wa Tanzania, mnaona ambapo hawa watu na pumbavu kabisa, na mpaka huyo Paul Makonda yuko kwenye hilo dili la kuwafuatilia hao vijana kwamba wakiwapata waende kuwachezea wawapige, kisa wanamsema Samia. Ngoja nikwambie, Abduli na Paul Makonda, nyie ni machoko, nyie ni machoko, hamna akili. Najua kabisa we Paul Makonda unafirana na Kenani, Kenani unafirana naye, Abduli anafirana na Sumai, mna michezo michafu sana. Na Sumai anakoendaga huko Arusha kwa Paul Makonda huwa anampiga miti kia aina aina bila wewe kujua, lakini anampiga miti pia ambao Paul Makonda. Acheni michezo yenu kwamba mtu akimsema Sumai nani, akimsema Samia Mnataka mumfuatilie mpaka mumpige, mumuumize, ikiwezekana mumuue. Sasa hivi najua mmefuatilia sana mtoto wa Mbaruku anakosoma shule, mmejua. Mnaendelea kufuatilia kwamba mmejua shule anayosoma, muda anayosoma, mnafuatilia wake zao kwamba mkiwashindwa wao uchukue. Yaani nyewe mna vitu vya kipumbavu sana, vitu vya kijinga vibaya sana. Lakini nawaambia tu, moto mnaochezea utawaunguza. Bomu lenu liko pale pale. Yes, I'm Rachel Dangwa. Bomu lenu liko pale pale, na mje mlipokee kwa mikono miwili. Mje mlipokee kwa mikono miwili. Samia nakupa uone. Hao watu kama unawaambia wafuatilie watu. Wewe Kikwete mnafanya vitu vya kiboya, vya kijinga. Wewe Paul Makonda ndio unataka urais 2030. Nani kakwambia utafika 2030? Nani kakwambia utafika? Wasila mwenyewe sio Wasila mwenyewe sio Wambura sina whatever. Amekwambia unajuaje kama utafika? Kabla ya kubamazwa. Mungu Bwana atakubamaza, Mungu hajalala. Mungu hajalala. Mnapofanya kufanyia watoto wa watu, mnafanya vitu vya kijinga. Acheni vitu vyenu vya kiboya. Sumai unatumika vibaya na una roho chafu. I want to tell you this. Muda wako umeisha. Muda wako umeisha. Nakwambia ukweli kabisa. I'm no joke for that. Ken kabisa.
Ningeweza kusema kwamba Mr. Kitima uwe makini sana. Kama unavyojua operation yako ya kukufuatilia kwa ajili ya kutaka kukuua iko chini ya Paul Makonda na Sumai. Iko chini ya Paul Makonda na Sumai. Wako na tambatamba fulani kwamba kuna eneo wamelifika, kwamba tutasikia tu kwamba taifa tu litatangaziwa tu kwamba ni mshtuko wa moyo, maana huyu ndio kirusi chetu cha dini. Wewe Paul Makonda, wewe 2030 ile pale utaiangalia ukiwa wapi? 2030 utaiangalia ukiwa wapi? Kwa aya ya kila siku kufikiria kuua watu na kuteka watu. Yaani ndani ya mwaka huu tu, huu mwaka toka umeanza, umeshaua si watu karibia zaidi ya 100 na kitu huko na kuwateka wewe Paul Makonda na wewe Sumai na wenzio. Ndani ya huu mwaka 2026 sio watu chini ya 100 na kitu au 100 na zaidi ambao umeteka ukijumlisha na kuwaua juu. Lakini ulipokuwa hapo mlikuwa pumbavu, bado mnaendelea kufika kuwateka kina nani? Mmeenda kwa ajili ya Kenya. Mnawafuatilia sana sana Bill yule mtangazaji wa 47 na Mbaruku, na bado watoto wao na familia zao, na bado namba ya simu. Namba ya simu hii mnawapigia. Sumai unawapigia sana, narudia tena hii namba ya simu. Sumai unawapigia sana simu hii, acha mara moja. Acha haraka sana. Wewe ni mpumbavu, ni mjinga kabisa. Paul Makonda nimekutagi na hiyo namba, nimekutagi huko, umeiona. Hii namba ni 0736. Mtajua kama ni boda ni tigo ni mtajua wenyewe. 0736 17 98 36. Nairudia. Hii namba inapigia sana wakina Mbaruku au watangazaji wa 47. Na nyie ni wauaji, ni watekaji ambapo ni wapumbavu, kwa sababu nyie ni machoko. Mmeshafikiria kwamba ni watu kuwateka lazima tuwafile sana, kwa sababu ujanja wa wanaume. Anaongea sana Sumai kwa sababu ni choko. Kumvunja mwanaume wanaume wake na ajione kama ni fara ni kuwashika na kuwafira. Sumai, Wewe na huyo nani Makonda, hata wakina Kikwete, Samia, hawa watu wenu mnaowatuma kwa hivi kufanya hivi vitu hivi, una akili kweli timamu kabisa? Sijui zina kutosha kabisa hata kidogo. Hii 0736179836. Alafu acha Sumai kuwafuatafuata DM hawa jamaa, acha kufuatafuata Bill DM. Kuna choko moja inaitwa Mendes, sijui Mendes. Muda sio mrefu nitakemea Mungu akijaribu nitewe nani? Nitewe sura zao zote mbwa kabisa hao. Watu hawawezi kupendeza na uchafu mnaofanya. Alafu mbele za watu kwa mimi si ni raia tu. Mimi ni raia tu, mimi nini? Wewe acheni upumbavu. Mnafuta vyeo vyenu, kazi zenu mnazifuta mpaka mnazi delete. Ili msionekane kama nani usalama wa taifa. Wewe Sumai, acha uchoko. Pumbavu kabisa, mjinga wewe. Paul Makonda, unataka urais gani wewe muuaji jangili? Hapo Arusha. Arusha una mahandaki kama yote, una makaburi umezika watoto wa watu kama yote. Kwa nini mnakuwa hivyo, mnakamata watu mnaweka kwenye mahandaki? Mnawatesa wakifa, mnawachukua mnaenda kuwatupa, mnakuwatupa, mnawazika wenyewe. Sehemu anakozikia watu sasa ndio mnaenda mnazika usiku kama mashetani. Acheni tabia zenu hizo za kipumbavu. Kuna wengine unajua shetani hawezi kuwa malaika. Wewe ni zaidi ya shetani, wewe Paul Makonda na Samia. Ukija Kikwete, nyie ni mashetani. Wewe Abdul, wewe Ridhiwani ni mashetani tena wa mwisho. Hii nchi mmejaza mikokeni. Ngojeni, ngojeni, ngojeni. Hii nchi mmejaza ni mawezi, ni wezi, ni majangili, ni wezi. Wezi nyie. Paul Makonda umeiba pesa sana kwenye ule uwanja. Na kuangalia. Mmepeleka mikokeni mingi sana kutumia hiyo nani? Nani? Dar City. Hiyo timu ya nani ya huyu muuza maunga. Mzee. Mnaipromote tena. Watu mnaojiita kwamba ni watu wa serikali mnaojiweka. Mna promote ujinga na upumbavu. Mikokeni. Mnaua watoto wa watu wasanii. Mmemuua mpaka Mangwea. Mangwea si mlimuua nyie? Mangwea mlimuua nyie kwa ajili ya kusafisha madawa kulevya hiyo mikokeni. Nyie Paul Makonda, muuaji wa kenge wako. Wewe Kikwete, wewe. Wakati Ridhiwani amekamatwa China, mbona mkutaka kwamba afungwe? Mbona mkutaka afungwe? Badala yake mkaenda kuchukua kutoa mgodi wa nani, mgodi wa dhahabu. Cheni usenge wenu nyie. Leo hii mkimkamata mtu na bangi tu miaka 10 jela. Ha. Yaani polisi wapumbavu, mbwa takataka kabisa. Mnakamata vitu vidogo vidogo, tumemkamata na kuku, tumemkamata na njiwa. Maona nyie mikokeni wauaji, mbona mjakamatwa kenge weusi nyie? Acheni usenge wenu. Nitawabamanza na nitawabamanza sana, subirini bomu lenu. Ndio mtakapojua maharage chakula cha Segerea kenge nyie. Tanzania mtakimbia mbwa. Free Tundu. Free Polepole. Free Polepole, mumwachie. Mumwachie Polepole. Mateso mnayokuwa mnampa mumwache. Wewe Paul Makonda wewe. Wewe Abduli wewe, wewe Sumai.
Huo ugaidi mnaojipajipa wa kitoto kitoto wa kipumbavu kipumbavu, acheni. Ugaidi wa kifara muache. Ugaidi wa kisenge kisenge wa kuwekaka watu pembeni sijui nini mkabamaze eti ugaidi, acheni huo mambo mwendo wa kipumbavu. Mwache haraka, mumwachie mheshimiwa pole pole. Mumwachie haraka sana. Mumwachie pole pole. Hana kosa la design yoyote. Familia yako wewe nani, wewe Kikwete, ingekuwa ni Lissu ndio kakawekwa ndani, ama huyo Salima, ama watoto wako au jukuu zako. Muachie na watu. Na muachie Watanganyika wote mlioweka kwenye maandaki, muachie, muone aibu, mjisikie vibaya. Nyie mnalala pazuri, hakuwa mna habari. Kubamaza tu wa Tanzania. Mungu hajalala, kuna siku yenu itafika. Tanganyika walikuwa wana hata fimbo, wanakalishwa chini, wanapigwa na yale mamipira. Unajua yale mapira wakikupiga unavunjika vunjika, vitu vya ndani vinapasuka pasuka, damu inavia kwa ndani. Kwa hiyo unakuta hata daktari akiangalia una usema ulikoumia, lakini umekufa. Polisi nyie, kwa mamlaka ya Samia mmeua watu vibaya, ni wakina Sumaye. Halafu leo Samia unakuja ulivyokuwa mpumbavu, yalikuwa ni magaidi. Kwamba mtaambia watu kwamba walikuwa ni magaidi. Video zote tunazo. Hapa kuna gaidi amekaa tu chini, hana hata fimbo, hata jiwe hana. Leo unakuja kuongea kwamba alikuwa ni magaidi. Sumaye, ndivyo mnavyodanganyana eti tuseme tulikuwa ni magaidi. Unawapaga kwa ushauri ya kipumbavu. Na wao walivyokuwa vilaza wanabeba ushauri wako hivyo hivyo. Ulivyokuwa na kichwa ni kichwa kama box. Eti yeye ni magaidi. Gaidi. Gaidi ni nyie na ndio mnavyojitaga magaidi. Wewe Samia, Kikwete, Sumaye, Makonda, wewe Abduli, Muliro, Mafele, Momo Mombo, George Bagembe, nyie ndio magaidi na makundi yenu ambao umeweka kibao. Yule amesemaje yule nani? Paul Makonda kwamba tunataka uniform maalum za ugaidi. Wale ni magaidi wanapewa uniform maalum. Maana yake ni watu maalum kwa kufanya vitu vyao maalum. Wapuuzi wakubwa kabisa. Mkachukua tu kwa Museveni huko. Mkachukua wanajeshi wa Museveni au polisi wa Museveni kuja kuwa Watanganyika. Mkachukua Zanzibar kuja kuwa Watanganyika. Alafu mkaambia mwendeni Zanzibar msimguse Mzanzibar hata mmoja. Too bad. Too bad. Siku kama ya leo Samia kila siku itakuwa inagonga kichwani kan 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 kama filimbi. Umeua malaki kwa maelfu kwa mamia. Yaani umeua mamia kwa maelfu, mamia kwa maraki. Mshenzi mkubwa kabisa. Kikwete. Mkiangalia polisi wanapopiga watu hapo, kuna mtu ameshika kama kitu hata kimoja. Mlishindwaje kuambia basi mwadhibiti tu, hakuna kuwapiga, hakuna kuwafanyaje? Na kwa nini wawadhibiti na kati maandamano ni kwa mujibu wa sheria? Na haitakiwi uende kumbegi mtu kwamba kuja kuomba ndani ya maandamano. Huo upuuzi wenu muache. Yaani hizi damu haziwezi kwenda bure, zitawagharimu na vizazi na vitukuu vyenu na vitukulusi vyenu mbwa. Tanganyika walikuwa wana hata fimbo, wanakalishwa chini, wanapigwa na yale mamipira. Unajua yale mapira wakikupiga unavunjika vunjika, vitu vya ndani vinapasuka pasuka, damu inavia kwa ndani. Kwa hiyo unakuta hata daktari akiangalia una usema ulikoumia, lakini umekufa. Polisi nyie, kwa mamlaka ya Samia mmeua watu vibaya, ni wakina Sumaye. Halafu leo Samia unakuja ulivyokuwa mpumbavu, yalikuwa ni magaidi, kwamba mtaambia watu kwamba walikuwa ni magaidi. Video zote tunazo. Hapa kuna gaidi amekaa tu chini, hana hata fimbo, hata jiwe hana. Leo unakuja kuongea kwamba alikuwa ni magaidi. Sumaye, ndivyo mnavyodanganyana eti tuseme tulikuwa ni magaidi. Unawapaga kwa ushauri ya kipumbavu. Na wao walivyokuwa vilaza wanabeba ushauri wako hivyo hivyo. Ulivyokuwa na kichwa ni kichwa kama box. Eti yeye ni magaidi. Gaidi. Gaidi ni nyie na ndio mnavyojitaga magaidi. Wewe Samia, Kikwete, Sumaye, Makonda, wewe Abduli, Muliro, Mafele, Momo Mombo, Nyie ndio magaidi na makundi yenu ambayo mmeweka kibao. Yule amesemaje yule nani? Paul Makonda kwamba tunataka uniform maalum za ugaidi. Wale ni magaidi wanapewa uniform maalum. Maana yake ni watu maalum kwa kufanya vitu vyao maalum. Wapuuzi wakubwa kabisa. Mkachukua tu kwa Museveni huko. Mkachukua wanajeshi wa Museveni au polisi wa Museveni kuja kuwa Watanganyika. Mkachukua Zanzibar kuja kuwa Watanganyika. Alafu mkaambia mwendeni Zanzibar msimguse Mzanzibar hata mmoja. Too bad. Too bad. Siku kama ya leo Samia kila siku itakuwa inagonga kichwani kan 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 kama filimbi. Umeua malaki kwa maelfu kwa mamia. Yaani umeua mamia kwa maelfu, mamia kwa maraki. Mshenzi mkubwa kabisa. Kikwete. Mkiangalia polisi wanapopiga watu hapo, kuna mtu ameshika kama kitu hata kimoja. Mlishindwaje kuambia basi mwadhibiti tu, hakuna kuwapiga, hakuna kuwafanyaje? Na kwa nini wawadhibiti na kati maandamano ni kwa mujibu wa sheria? Na haitakiwi uende kumbegi mtu kwamba kuja kuomba nani ya maandamano. Huo upuuzi wenu muache. Yaani hizi damu haziwezi kwenda bure, sitawagharimu na vizazi na vitukuu vyenu na vitukulusi vyenu, mbwa nye kabisa. Free Tundu. Free Polepole. Free Polepole, mumwachie. Mumwachie Polepole. Mateso mnayokuwa mnampa mumwache. Wewe Paul Makonda wewe. Wewe Abduli wewe, wewe Sumai. Huo ugaidi mnaojipajipa wa kitoto kitoto wa kipumbavu kipumbavu acheni. Ugaidi wa kifara muache. Ugaidi wa kisenge kisenge wa kuwekaka watu pembeni sijui nini mkabamaze eti ugaidi, acheni huo mambo mwendo wa kipumbavu. Mwache haraka, mumwachie mheshimiwa Polepole. Mumwachie haraka sana. Mumwachie Polepole. Hana kosa la design yoyote. Familia yako wewe nani, wewe Kikwete, ingekuwa ni Lissu ndo kawekwa ndani, ama huyo Salima, ama watoto wako au jukuu zako. Muachie na watu. Na muachie Watanganyika wote mlioweka kwenye maandaki, muachie, muone aibu, mjisikie vibaya. Nyie mnalala pazuri, hakuwa mna habari. Kubamaza tu wa Tanzania. Mungu hajalala, kuna siku yenu itafika. Anye mumwachie Tundu Lissu. Free Tundu Lissu, anakosa. Hizo kesi zenu za kubambikizana bambikizana muache. Na hiyo kesi pia mliombambika nani? Heche, muifute. Heche na nani? Na wanani? Viongozi wa Chadema muache ujinga huo.
Wapenzi wangu, naombeni mumwambie Larry Madowo. Larry Madowo anafuatiliwa sana. Larry Madowo bwana, Larry Madowo anafuatiliwa sana Kenya. Anafuatiliwa sana Kenya. Na wanaofuatilia pia ni hiyo usalama wa taifa. Na hiyo operation ipo chini ya Samia, Makonda, Jakaya Mrisho Kikwete kama kawaida yao. Lakini na huyu kenge anayejiitaga Sumai Abdullah. Larry Madowo anafuatiliwa muda. Anafuatiliwa muda sana. Kichini chini sana Kenya. Yaani kuna watu kabisa ambao hawana akili kichwani, wanaojiita eti usalama wa taifa. Hao sio usalama wa taifa. Hao sio usalama wa taifa. Usalama wa taifa, mtu mwenye akili timamu. Huwezi ukafanya kazi ya kumfuatilia mtu kisa Larry Madowo alitoa taarifa ya tarehe 29 kwamba.
Huyu ndio tatizo, huyu ndio tatizo. Samia anakuuliza, Larry Madowo ni tatizo ama wewe ni tatizo uliyeua? Wewe Kikwete, nyie si ndio mliua? Mbona mnapenda kurahisisha mambo? Wewe Paul Makonda, kwa nini mnapenda kurahisisha mambo? Samia aliua tarehe 29. Kikwete uliua. Wewe Paul Makonda uliua. Wakina Sumaye mlitumika sana. Wakina Mlilo, George Bagemo, Mafele mlitumika sana. Au wakina Momo, wakina Mombo. Mlitumika kuua vijana wa Tanzania tarehe 29, siku kama ya leo. Mwezi wa 11. Wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu. 5 months. Miezi mitano tayari. Miili ya wapendwa wetu mmeaficha. Mmeaficha, mnajua mmekuficha. Mmeenda kuchoma. Mmepeleka Twiga Cement, mmechoma, mmemwagia asidi. Mmepeleka Kawe, mmezika wenyewe. Mabepande huko. Mabepande huko. Kwenye misitu, sehemu mbalimbali. Sasa mnaulamuje nani Lol Mado? Kwa nini? Kwa nini Madowo mnataka kumlaumu? Mlitaka asitoe taarifa? Hapana. Nyie mliua, taarifa kutoka ni lazima. Ile ni mistake kubwa mlioifanya, mauaji. Larry Madowo wasikubabaishe kabisa. Na Paul Makonda, upumbavu wenu wa kufuatilia fuatilia watu. Kwa nini msiache? Huo muda wa kupoteza poteza pesa, watu wanaenda wanakaa sehemu, wanakula kwa ajili ya kufuatilia tu watu kwamba yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko huko, tunaenda. Mmetuma watu kila nchi, kila nchi. Hizo ni akili za kiboya. Ndio maana taifa mlifikisha hapo mlikolifikisha Samia. Taifa alieleweki linaenda wapi kama limepinduka chini juu juu chini. Larry Madowo mnafuatilia kitu gani? Na watangazaji wa 47. Ngoja niwajie tena. Acheni tabia zenu za kipumbavu. Wewe Samia, koma. Na wewe Kikwete, koma. Muache vitu vyenu vya kipumbavu wewe Makonda. Vitu vya kiboya muache kabisa.